Wa alaikum salam, wa alaikum salam Sheikh.
Kama mlivyoambiwa, kwa niaba ya Mr. and Mrs. Ghalib, familia ya GSM kwa ujumla, kwanza tunatoa pongezi kwa Mr. and Mrs. Haji Manara kwa kubarikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye anakwenda kwa jina la Bwana Ghalib. Sasa kwa sababu hili jina la mtu mzito na amefarijika kwa Haji kumpa mwanaye jina lake, ameniagiza mimi nije kuwakilisha yafuatayo au lifuatalo.
Asante, asante. Asante.
Nafikiri Jumatatu Bwana Haji, ofisi ya Mr. unaifahamu, anamfungulia akaunti mtoto CRDB, atamwekea milioni 20.
Asante. Makofi. Ningeshangaa tajiri angeniangusha. Sasa watu chukueni namba kabisa. Umuone Ghalib bila huyu. Sauli yenu msianze kutusumbua. Nataka Ghalib huyo. Huyo hapo huyo.
Mtaniua, mtaniua.
Nawaambia ukweli kwa sababu unakumbuka mimi ulivyonisumbua.
DJ tumsindikize, anaitwa Kiwadinyo.
Ngoja haja na neno.
Sasa hii uliofanya Kiwadinyo kwa niaba ya Ghalib maana yake nini? Yatakuwa kwa nini Haji kampa mtoto jina la Ghalib? Au ndo kwa sababu ya line? Mimi mwenyewe mzigo ninao. Alhamdulillah. Mashaka sina hayo, lakini nimfanya vile kwa sababu ya utu. Nafahamu changamoto ilikuwa kubwa sana na kupokewa kutoka upande huu kuja huu. Hajawahi kufanya mtu yote katika level ya nafasi kama zangu. Ilikuwa ni mtihani sana. Watu wawili wakasimama na watu wao wa Yanga. Hersi Saidi ambaye bahati nzuri yupo hapa lakini anapilika nyingi, yuko pale ya makaa, amenambia kifua kimembana, hawezi kuja kuzungumza hapa, na Ghalib. Sasa wakati tulipopata na mke wangu tukaona sasa tunakaribia kupata mtoto, nikaambia mtoto huyu akiwa wa kiume tumwite jina hili, wa kike amwite jina hili. Watu wawili niliwachagua. Mtoto wangu angekuwa wa kike ningemwita Zamaradi. Ni mapenzi tu. Na mke wangu anajua mapenzi yangu kwake hayana mfano. Utu wake, ubinadamu, nampigia simu time yoyote. Na hii ndoa hii ya mimi na Ruby hapa ilipofikia, bila Zamaradi tungekuwa tushaachana. Anatoka Bunju anakaa ananifuata Masaki saa 8 usiku kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo mtu nikaona huyu mtu ananipenda kupitiliza, hana jambo anafanya isipokuwa ameniambia. Sina jambo kweli, na madada wengi sana, lakini yeye ana ziada, hana excuse. Wakati fulani alikuwa mjamzito, tumbo kubwa, katika alikuwa naoa, alivyokuwa kuoa si nani, maana mimi naye mtihani. Aliacha kazi yake akashiriki kuratibu ile harusi mwanzo mwisho, na akafanya UMC mwenyewe. Niko karibu naye sana. Kwa hiyo angekuwa mtoto wa kike, Mwenyezi Mungu alikuwa amenikumbusha na mke wangu tumwite jina Zamaradi. Mwanamume tukasema aidha aitwe Hersi au Ghalib. Nikamfuata Hersi, kabla nimepata mtoto wa kiume. Nakumbuka alikuwa Maka. Maka wallahi alazim. Nikamwambia bwana, nataka nimpe jina lako au la Ghalib. Akiwa Maka anafanya ibada. Akaniambia mpe jina la Ghalib. Angeweza kusema kabisa mtoto aitwe Hersi, tena mtu yuko Maka. Nakaambia kati yako au Ghalib. Hawa watu walinifanyia wema sana kipindi fulani, hasa nilipokuwa natoka huku kuja huku. Ilikuwa ngumu maisha, sio kwa maana vurugu, nilikuwa nahitaji kuwa kulindwa lindwa, nahitaji kupetiwa, kurudishwa moyo wangu, kuupenda tena mpira, kufanya hivi. Walifanya kazi kubwa, ilikuwa ngumu kuliko mtu wa kawaida anavyoweza kudhani. Nikahama nchi, nikaenda kukaa Dubai kabisa, nikakimbia huku natukanwa mitandaoni, hawa watu wanani mpaka leo Na nilipoingia Yanga bado kulikuwa na baadhi ya watu wa Yanga hawaamini, hao kuruki wa dini, huyu rafiki yangu, rafiki yangu kweli kweli. Lakini huyu alikataa mimi sije, haiwezekani. Mmoja wapo huyo hapo. Na wengine pale wajumbe wa kamati ya utendaji rafiki zangu. Lakini hawa wakawapoza kina, wakawaelewesha. Sasa hivi Yanga ukimueleza mtu kitu kuhusu Haji Manara mnapigana. Lakini kazi kubwa amefanya Hersi na Ghalib. Walikuwa waamini. Sasa Hersi baadaye ndo akawa anakumbuka kabla sijawa kuja Yanga. Akawazia kwa sababu tulikuwa marafiki kabla. Akasema huyu Haji alikuwa Yanga, sema alikuwa anajificha. Sababu kwa na mambo katika kuongea hivi, sasa bwana huyu Yanga. Ukweli mimi nilikuwa Simba, lakini mimi nataka kuambia haya mambo ya mpira. Haya mambo ya mpira, kuhama ni maamuzi tu, moyo tu. Shekhe, mtu unamwacha baba yako mzazi, unamwacha mama yako mzazi, itakuwa Simba Yanga. Na prove hivyo. Mke wangu hapa shahidi. Mimi wakati nilipokuwa msemaji wa Simba, Yanga ikicheza, au mama yangu pia shahidi, siangalii mechi. Sababu sitaki nijiumize, Yanga washinde miaka mimi naumia. Even now mechi pekee ninaoangalia ya Simba hivi sasa wakicheza na Yanga peke yake, ndio hiyo peke yake naangalia. TV na hapo naweza nikakaa nashirikiana na watoto kucheki katuni. Kitu nikiwa kimenitoka kimenitoka. Lakini msaada mkubwa nimeupata kwa Hersi na Ghalib. Ndio maana nataka nizungumze hili, si kwa sababu ya jambo lolote, walinihami wakati dunia ilipotaka kuniangukia. Na sisi tunafundishwa kwenye Qur'an, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Mungu anauliza, je, yako malipo ya wema isipokuwa wema? Mungu anatuuliza. Maana huwezi mtu anakufanyia mema wewe unamlipa mabaya. Hasa nitamlipa mimi mema gani Ghalib? Hersi nitamlipa mema gani? Basi nikasema nitawassal na mtoto wangu ambaye bila shaka huyu tumekubaliana wa mwisho. Wanne wanatosha Sheikh. Tumekubaliana na mke wangu pamoja na bwana mkubwa alikuwa Maka, tumpe jina la Ghalib. Si kwa sababu yote, kwa sababu sasa hii Haji line mi Ghalib line yangu haihusiki na mtoto.
Hilo la msingi.
Ningekuwa na mtoto line, singekuwa na mtoto line.
Ana ushauri hapa, kaninong'oneza kitu cha muhimu.
Kwa hiyo nakushukuru sana Hersi, lakini namshukuru sana bwana Ghalib kuridhia kutoa jina lake kwa mtoto wangu. Lakini mimi leo sitaki kuongea kama nilivyosema. Namshukuru mwanamke anaendelea kunivumilia. Sisi binadamu tuna changamoto na mimi naendelea kumvumilia, na kama nilivyosema siku zote, huyu ndio wa mwisho.
Asante. Asante.
Asante.
Asante Haji.
Ikitokea dharura kwa mbali, Allahu a'lam bi muradihi.
Utasubiria sana.
Yani itabidi na yeye kwa ruhusa. Of course huwa anatoa ruhusa, lakini kanambia hatatoa ruhusa, labda dharura nyingine za kibiolojia za kinini, au sio?
Hamna cha biolojia wala nini.
Mbona hapo kuna wambea wanaitikia hamna? Kajala wanasemaje? Hamna. Bwana Kajala juzi kaozesha mtoto jamani. Sasa itatokea bahati mbaya mke wangu, nitakupeleka, nitakupa zawadi kubwa, lakini haitatokea. Yaani nasema anything kwenye maisha haya, lakini si na namtania tu jamani. Huyu ndio wa mwisho.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Tano nyingi sana. Kwa umri wangu nimepambana tano nyingi. Kwa hiyo na katika kupambana kuna wengine wanakukomeshea humo humo. Kwa hiyo huyu mke bora sana kusema kweli, lazima nimsifu leo, kaniletea mtu kwanza akikuzalia. Allahu Akbar. Akuzalia shekhe, unataka nini? Mwanamke anayekuzalia mtoto. Kwa hiyo mke bora sana, mstahimilivu, kubwa, anapenda sana familia yangu, anawapenda watoto wangu. Mimi mwenyewe siwaiti watoto wangu Hassan yule pale, simuiti Hassan, simuiti anaomuita yeye au Hamida, yeye hawaiti Hamida au Hassan au Fatma, anamuita mwanangu Hamida. Kizamani unajua mwanangu Hassan hamuiti, au atamuita mwanangu. Mimi baba yangu hajawahi kuniita mwanangu toka nzaliwe. Yule pale muulizeni, ananiita tu Haji basi, si yule pale. Basi unajua ni Sio zamu yako kusema lini ushanita mwanangu.
Sisemi kwamba unifanyii matendo ya baba kwa mtoto. Mahaba ya yani namaanisha hapa jinsi mahaba yake yalivyo kwa watoto wangu. Wao watoto wangu wote hapa mashahidi kasoro Hamida. Hawaiti kwa majina. Anasema mwanangu. Anaita mwanangu. Na haifanyi kwa kupretend. Unajua mtu akifanya kwa kupretend unamuona huyo ana pretend. Sababu mimi nipo. Yaani anaifanya hivyo hata kwenye simu. Nimetoka na mwanangu Hassan. Niko najua hizo ziko kwenye. Kwa hiyo ni mtu real, anapenda sana familia yangu. Yaani hii ndio kitu kikubwa cha ziada anachowazidi wanawake wengi sana. Anawapenda mno watoto wangu. Mwenyezi Mungu katika hilo na kuomba kuzidishie maradufu. Kimpata mke anajali watoto wako una usalama. Mimi kila siku masafari. Sasa nikipata mke mfano tena watoto wakiondoka mara wamelishwa chapati za miogo, haiwezekani akhi. Asanteni sana bwana Kiwadinyo. Una la ziada? Una?
Labda ukitaka
Alafu hapa kuna watu na watu na mimi hapa unaona watu wanakuja kutoa toa hapa. Kina Zamaradi, kina Kajala. Kajala atarudi, ushachukua mzigo. Nyie huko wote hamna mtu ambaye hajavuta kwangu. Wote. Wote, eh? Hersi na timu yake wote kwenye shughuli zao wote wanavuta.
Tuli Kajala atakuondoka.
Tuli, Saidi Tuli, wote nyie watoto wenu, si birthday zenu wote hapa natoa mzigo. Mi bingwa wa kutoa mzigo. Na nyie mje mtoe mzigo hapa, mfute jasho Ruby. Sio amekuja wanawake tu, wewe Dabo vile kila siku unachukua hela ya bomba. Dabo naye njoo vile vile pumbavu mkubwa.